Wakati bahari ya Caspian, kisiwa kilichojengwa kwa mkono wa mwanadamu, minara ya chuma ya kustaajabisha, mabomba, madaraja ya mbao, majengo ya kutoka enzi ya Sovieti ambayo hayaonekani kwenye ramani, karibu Nefti Dashlari. Historia yake ilianza miaka 1940 wakati Joseph Stalin aliamuru ujenzi wa eneo hili baada ya kugundua kuwa kulikuwa na mafuta chini ya bahari ya Caspian. Iko kilomita 55 kutoka Baku kwenye mwambao wa Azerbaijan, na jina lake kwa Kirusi linamaanisha miamba ya mafuta au kama inavyojulikana kwa Kiingereza Oil Rocks, kwa sababu jiji hili ni la zamani zaidi katika pwani. Eneo lenye mafuta ulimwenguni kulingana na kitabu cha rekodi cha Guinness. Ilikuwa mwaka 1920 ambapo jeshi la Kisovieti liliingia Azerbaijan na kuichukua kama sehemu ya USSR, yaani Muungano wa Sovieti. Ilikuwa chini ya USSR hadi Oktoba 1991, muda mfupi kabla ya kuvunjika kwake rasmi. Wakati wa vita vya pili vya dunia ilikuwa muhimu kwa mkakati wa nishati wa Urusi, kwani mafuta mengi yaliyotumiwa na kambi ya Mashariki yalitoka Baku. Hapo awali, Nefti Dashlari iliundwa kama sehemu ya mradi wa miaka 5 uliosimamiwa na Stalin, ambayo ni mradi wa miaka 5 ya maendeleo ya uchumi wa Sovieti ambayo ilikuwa alama ya usimamizi wa Sovieti. Ingawa mingi haikukamilishwa kutokana na kuachwa au kushindikana. Ujenzi wake ulianza baada ya uchunguzi wa kwanza wa mafuta uliofanikiwa mnamo Novemba 7 mwaka 1949. Eneo hilo liligeuka kuwa moja ya hifadhi kubwa zaidi ya mafuta katika Asia ya Kati. Mnamo Novemba 7, kisima hicho kilitoa mafuta mengi, tani 100 kwa siku, kuashiria uzalishaji wa kwanza wa mafuta. Azerbaijan ndio wa kwanza kuchimba mafuta katika sehemu ya wazi ya bahari ya Caspian, kwa mujibu wa tovuti ya SOCAR, kampuni ya mafuta ya serikali ya Azerbaijan. Kile ambacho awali kilikuwa eneo dogo la uchimbaji na nyumba ndogo kwa ajili ya wafanyakazi kukaa huko, ilibadilika kuwa ujenzi mkubwa kutoka mwaka 1951. Muujiza wa usanifu na kiufundi, alisema mwigizaji wa filamu Mark Wolfensberger alistaajabia alipoweza kupona mwishoni mwa miaka 1990. Ili kuharakisha ujenzi wa eneo hilo la pwani, jambo lisilo la kawaida lilifanyika. Meli zilizokataliwa zililazimishwa ili kuzitumia kama msingi, huku juu yake nguzo za majengo zilisimikwa. Moja ya meli hizi ilikuwa meli ya mafuta ya Zoroaster ya kwanza kuwahi kutengenezwa duniani. Muundaji wake Ludwig Nobel, kaka wa Albert Nobel, alitengeneza kama suluhisho la kusafirisha mafuta mwishoni mwa karne ya 19. Mnamo mwaka 1951, ili kulinda kisiwa hicho kutokana na upepo na mawimbi, meli sita za ziada za kampuni za Kazatanka na Kazadonamna zilibomolewa na kuletwa hapa zikiwa zimezama nusu, na guba ya bandia iliundwa kuzunguka kisiwa hicho. Vyumba vya kuhifadhia meli vilitumika kama ukumbi wa maakuli, kituo cha matibabu, sehemu za kulala na matumizi mengine kwa wafanyakazi wa kuchimba visima. Hapa ndipo asili ya jina la mahali hapa, kisiwa cha meli saba, lilipotokea, tovuti ya SOCAR inasema. Baadaye kisiwa hiki cha bandia kilijulikana kwa jina lake la sasa. Ilipanuka na kuwa jiji kubwa mfano wa umbo la pweza kwenye bahari. Vitalu vya ujenzi kwa wafanyakazi, duka la mikate, maduka, vituo vya matibabu, uwanja wa mpira wa miguu, helikopta na hata ukumbi wa michezo.
Leo Mivari Garamanli, mkurugenzi wa shirika la kulinda haki za wafanyakazi wa mafuta ambalo linaangazia haki za binadamu katika sekta ya mafuta na gesi Azerbaijan, anaiambia BBC Mundo, Neft Dashlari imejengwa mita kadhaa juu ya uso wa bahari, juu ya nguzo za chuma zilizowekwa chini ya bahari. Na anasema majengo haya ya makazi, idara ya matibabu na usafi na maduka bado yapo. Isitoshe, miti imepandwa kwenye vizimba vya chuma na bustani zatengenezwa. Hifadhi ya Neft Dashlari inachukuliwa kuwa ya kwanza kuchimbwa katika bahari ya wazi duniani. Na mahali hapa kwa sababu ya upekee wake wakati mwingine huitwa maajabu ya nane ya ulimwengu, kisiwa cha meli saba, kisiwa cha maajabu, anasema Gharahmanli. Eneo la Oily Rocks lina urefu wa kilomita 12 na upana wa kilomita 6, na kulingana na data za Gharahmanli, takriban visima 2000 na karibu kilomita 200 za njia za juu zimechimbwa katika eneo hilo. Hapo mwanzo kisiwa kilikuwa na wafanyakazi wapatao 5,000. Leo kwa mujibu wa Gharahmanli kuna wafanyakazi wapatao 3,000 ambao hutumia siku 15 baharini na siku 15 nchi kavu. Neft Dashlari ni kampuni inayomilikiwa na SOCAR, kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali ya Azerbaijan inayojishughulisha na uzalishaji, usindikaji na usafirishaji wa mafuta na gesi pamoja na uagizaji wa bidhaa za mafuta na gesi. Kwa mujibu wa SOCAR, kisiwa hicho kilikuwa na manufaa makubwa katika uzalishaji wa mafuta ya Caspian na kimezalisha karibu tani 180 za mafuta katika miaka 75 ya kuwepo kwake. Katika kilele chake mnamo mwaka 1967 ilivuka rekodi ya tani milioni 7.6. Leo uzalishaji wa mafuta kila siku uko chini, karibu tani 3,000 kulingana na takwimu zilizotolewa na SOCAR kwa kipindi cha Januari mwaka huu. Kisiwa hicho kilidumu haswa katika miaka 1960, lakini kuanzia muongo uliopita, kutokana na kubadilika badilika kwa bei ya mafuta na kuanza kuporomoka kwa dola ya Kisovieti, fahari yake ilianza kupungua. Kwa mujibu wa gazeti la Ujerumani Der Spiegel, ni kilomita 45 tu kati ya 300 za barabara zilizoweza kupitika mwaka wa 2012. Katika filamu ya Oily Rocks, City Above the Sea, mtayarishaji filamu Mark Wolfensberger ananasa baadhi ya nyakati za kudhoofika huku. Barabara hizi zote zilikuwa katika hali nzuri nilipokuwa mtoto, anasema mfanyakazi wa eneo hilo akiwa katika lori. Picha inayofuata ni ya majengo yaliyotelekezwa, yaliyoharibiwa na yenye kutu. Alipoulizwa kuhusu hatari ya kisiwa hicho kuzama kutokana na muundo wake au mabadiliko ya hali ya hewa, Minvari Gharahmanli anasema kisiwa hakiko karibu kuzama na hakuna hatari kama hiyo kwa sasa. Neft Dashlari ni kituo cha kimkakati kilichoko baharini. Kuna bahari na visima, mafuta yaliyochimbwa huko, uchimbaji, ujenzi, mitambo na kadhalika. Kwa kudadisi tu, tovuti ya SOCAR inajumuisha filamu zote zilizotengenezwa katika eneo hilo, zikiwemo The World Is Not Enough iliyotayarishwa na kampuni ya James Bond mwishoni mwa miaka ya 90. Ingawa inawezekana kufika kwa helikopta au mashua, kutokana na asili yake, sio mahali pa ufikaji rahisi au kwa watalii. Jiji lina mazingira rafiki kwa mapumziko ya baharini na kituo cha watalii, anasema Minvari Gharahmanli. Hata hivyo, kutokana na kushuka kwa uzalishaji wa mafuta ambako miundombinu ya kisiwa hicho inaonekana kukumbana nayo, huenda kisiteuliwe kuwa kivutio cha watalii.
Kwa mujibu wa utafiti uliochapishwa katika Communications Earth and Environment, kisiwa hiki kingeporomoka kwa mita 18 ifikapo 2100, ambapo ni sawa na asilimia 34 ya eneo la bahari. Katika utafiti huo, wanasayansi walionya kuwa maji hayo yatashuka kati ya mita 9 na 18 ifikapo mwishoni mwa karne hii ikiwa utoaji wa gesi chafu utaendelea katika viwango vya sasa. Kwa sasa, kutoka umbali wa kilomita chache tu katika siku chache, COP29 itajadili tena hali ya hewa ya sasa na ya baadaye ya dunia. Tukio ambalo rais wake mteule Mukhtar Babayev alisema kuwa juhudi za kila mtu zinahitajika. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.